Kutambulika na LATRA kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo kwanza nimewashukuru sana LATRA kwa uamuzi wao, hasa kila wakati wanapokuwa wanaanzisha au wanaenda kutekeleza jambo jipya, imekuwa ni kawaida yao kukutana na wadau kwanza, kuwapa elimu ili na wao waweze kutoa maoni yao, na maoni hayo waende kuyafanyia kazi ili tunavyoenda kutekeleza kila ambacho kiko mbele yetu kusiwe na malalamiko au manunguniko kutoka kwa wadau au watumiaji. Kwa hiyo hapa kwenye mkutano huu pande zote zimewakilishwa, kwanza wamiliki, lakini waendesha taksi, lakini kwa upande mwingine na wale abiria sasa wana watu ambao wanaweza wakawatetea. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kupokea kwanza uwepo wa taxi mita kwenye nchi yetu, kwenye taksi zote, na baada ya kukamilisha huu mchakato sasa tutaingia kwenye hatua nyingine ambayo sasa ni ya viwango, kwamba ni viwango vipi ambavyo vitaanza kulingana na mazingira ambayo tunayo. Tunaamini kwamba kwa hili likienda kufanikiwa, pengine kwenye ukanda wetu wa Afrika Mashariki inaweza ikawa ni sehemu muhimu kwa majirani zetu kuja kujifunza. Kwenye nchi zingine ambazo zimeendelea, jambo hili ni jambo ambalo ni la kawaida sana, kwa sababu tunajua kwamba kwenye usafiri humu wakati mwingine huwa kunatokea mabishano kwamba abiria ameenda kuchukua taksi, anaomba apelekwe mahala fulani, pengine hapajui, ni mgeni mjini, baada labda ya mita 200 amefika, alafu aambiwe labda kutoa 50,000 au 40. Ni dhahiri katikati humo huwa kunatokea sintofahamu. Lakini kwa ujio wa taksimita, manake haya yote yanaenda kuondoka na mtu atasoma mwenyewe. Kama hajui kusoma huyo ataambiwa, lakini naamini kabisa kwamba Watanzania walio wengi wanajua kusoma na kuandika. Kwa hiyo kubwa ndio hilo ambalo tumekuwa tukilifanya hapa leo, na nimewataka wadau kwamba kutumia vizuri nafasi hii ambayo wataitumia kuanzia leo wanapokutana hapa mpaka tarehe 31 Disemba kutoa maoni. Sio tu kwamba kwa sababu atakuwa amefika hapa akitoa maoni, kama kuna kitu kingine anataka kutoa tena amekosa fursa, bado fursa hiyo ipo. Lakini hata kwa wale ambao watakuwa hawajapata nafasi leo ya kufika hapa Karimjee kutoa maoni yao juu ya ujio wa taxi mita, wana nafasi ya kutoa maoni, aidha kupeleka moja kwa moja LATRA au kwa kuandika, nao watapokelewa. Kwa hiyo nitumie
Na sasa hivi tunakuja na mfumo sasa. Kwanza mamlaka sisi tunao jukumu la kupanga nauli, ni kwa mujibu wa sheria. La pili, tunao jukumu la kuwalinda watumiaji wa huduma, na hiyo pia ni jukumu ambalo tumepewa kisheria. Kwa hiyo katika kutekeleza hilo tumekuwa tukipanga nauli kwenye vyombo tofauti tofauti tofauti, hata hizi za Uber tumepanga na lakini tayari wao walishakuwa na jinsi ya kuzifuatilia kwa mifumo yao. Unaweza ukajua kwenye simu yako kwamba nimesafiri umbali kiasi fulani na nitalipa kiasi fulani. Lakini leo hii kwenye taxi cab, kwenye taxi za kawaida hizi, hata ungepanga nauli leo, huyu mwananchi anayepanda taxi atajuaje hiyo nauli pasipokuwa na kifaa cha kumsaidia kujua hiyo nauli? Kwa hiyo kuna ile jukumu la msingi la kulinda watumiaji wa huduma, jukumu la kupanga nauli, lakini pia baada ya kuingia huduma hizi za Uber na Bolt, kumekuwa na uhitaji upande mwingine hasa za kawaida na wao kutaka kupangiwa hivyo viwango. Kwa hiyo tufikie huko, ndio maana tukaja na hiki chombo cha kuwasaidia hao watu ambao tamsaidia mwenye gari mwenyewe dereva, lakini pia kitamsaidia na mwananchi abiria ambaye tunatakiwa kumhudumia. Kwa hiyo ndio lengo kubwa la msingi la kuwa na kifaa hiki. Kwa hiyo tunataka baada ya hatua hii sasa tunakwenda kwenye hatua inayofuata ya pili ya kupanga viwango vya nauli ambavyo vitaingizwa kwenye hicho chombo. Kwa unavyotembea na hiyo gari itakuwa hesabu umbali, hesabu muda uliotumia kwa sababu ya kuangalia masuala ya foleni na vitu vingine, alafu mwisho wa siku nakupatia kwamba umeshatumia, unatakiwa ulipe kiasi fulani. Na kwa mujibu wa kanuni inakuwa na kama ni display, unakuwa unaona unavyokwenda natembea, umbali utaonekana, muda unaonekana, na fedha ambayo utakao ulipe inaonekana. Kuweza kufika hata wakati mwingine ukasema hapa mimi natosha, kwa sababu pesa nakuwa nayo haitoshi.
Mwangu ukaishia pale pale, afu ukaenda kwa njia nyingine, kama ni bodaboda au ukaenda kwa mguu. Kwa hiyo ndio huko nakoelekea sasa hivi.
Mkuu, nataka kujua tu mimi nchi za Afrika Mashariki.
Kwa jina naitwa Ramadhani Ashiru, ni mwenyekiti wa taxi mkoa wa Dar es Salaam, lakini mwenyekiti wa taxi Tanzania Taxi Federation, shirikisho la taxi Tanzania.
Labda mpango huu sasa unaokuja wa mita hizi mnauzungumziaje nyie kama wadau wa teksi?
Mpango wa taxi ni kwanza ni matakwa ya kisheria na sisi hatuna budi kama sheria imezungumza, lakini tunachoomba tu LATRA kwanza warekebishe mapungufu yalionayo. Si unajua nchi yetu Tanzania miundombinu, barabara mbovu, foreni, lakini pia kuna changamoto zingine ambazo zinafanya kwanza kabla ya kutumia matumizi ya mita kwanza warekebishe hizo mapungufu alafu tunatumia. Lakini mita haina shida yoyote kwa upande wetu.
Labda nyie mnaona mapungufu yaliyopo hayo yatawaathiri vipi nyie kwenye utendaji wenu wa kazi?
Yatatuasili kwa sababu sijajua, kwa sababu wasilisho la mada linakuja, lakini kimsingi ni kwamba sisi tuna huduma ya mteja kutwa nzima, kumekodiwa kwenye sherehe. Sasa tutajua hiyo mita itakuwa kuwaje, kwa tunasubiri, lakini kimsingi ni kwamba mita kwetu haitakuwa na shida. Tunachotakiwa tu kwamba izingatie miundombinu iliyopo, foleni pamoja na barabara rough road, barabara mbaya kama ambavyo nimeeleza awali.
Kama mwenyekiti, huduma hii inakuja, obviously mtataka muwe na wale taxi officials kama ilivyokuwa tunasikia kwenye mitandao. Mnafanya nini kama chama cha watu wa taxi kukabiliana na taxi bubu ambazo zimekuwa zikiwaliza sana?
Tumewasilisha kila wakati, tunapeleka malalamiko mengi serikalini kuhusiana na taksi bubu, lakini wanachukua hatua lakini hawajamaliza bado. Na hili ni tatizo sugu sana la taksi bubu, na mojawapo mapungufu nafikiri mwandishi umenikumbusha ni hilo kwamba waondoe hizo taksi bubu. Wakishaondoa hizo taksi bubu, lakini pia tuna kero yetu ya bajaji na bodaboda kufanya kazi kiholela bila kufuata utaratibu, kwa maana ya bajaji kufanya kazi kwa mtindo wa daladala. Sasa tutakapofungiwa mita, maana yake sasa itakuwa hiyo pia ni changamoto nyingine. Kwa hiyo zipo changamoto nyingi ikiwemo na hiyo pia.
Jina lako?
Kwa jina naitwa Ramadhani Ashiru, mwenyekiti wa taxi mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia ni mwenyekiti wa shirikisho la vyama vya taxi Tanzania, Tanzania Taxi Federation.
Asante.
Kwa jina naitwa Leo Ngowi, ni kaimu katibu mtendaji wa Baraza la Ushauri wa Watumiaji wa Huduma za Usafiri Ardhini. Kimsingi jambo hili kama baraza tumelipokea vizuri, na hivi jana tumeongea na wadau wetu kutoka mikoa mbalimbali na wametupa feedback nzuri kwamba sasa malalamiko kati ya abiria na dereva yanapata dawa yake, kwa maana kwamba hakutakuwa tena na malalamiko, kwa sababu abiria huyu atakuwa anaweza kuona nauli halisi inayochajiwa ni kiwango gani na umbali anaosafiri ni kiwango gani. Na sisi kama baraza tumejaribu kuangalia kwamba ni nchi zipi zinazotumia mfumo huu wa taximita. Tumegundua kwamba ziko nchi mbalimbali ulimwenguni zinazotumia mfumo huu, na kwa Afrika tuna jumla nchi 9 zinazotumia huu mfumo, na kwa Afrika Mashariki Rwanda. Tena Rwanda ni hitaji la msingi sana kwa abiria kuona analipa kiwango gani kutoka kwenye taximita. Kwa baada ya kuona hilo, kama baraza tumetoa mapendekezo makubwa matatu. La kwanza tumesema kwamba taksi zote ziwe zinatakiwa zifungwe taximita. Jambo la kwanza. Lakini la pili tumesema kuwe na muda kikomo cha muda wa magari yote yanatoa huduma za usafiri wa taksi kufungwa hivyo vifaa. Tuseme kama hii ni Disemba, basi ikifika mwakani kipindi kama hiki taksi zote ziwe zimefungwa taximita. Na pendekezo la tatu tumesema elimu iendelee kutolewa kwa abiria juu ya matumizi ya taximita ili itakapofika sasa kwamba kuanzia kipindi fulani watu wote wanatumia taximita, basi abiria awe anaweza kupata hiyo elimu vizuri na kuitumia bila mashaka.